Hela hii ya kutumia inakupa. Kila siku tabia yako kutupa tupa hela. Kwa leo nenda katupe hela hii ukae na njaa. Si umenielewa?
Sawa mama.
Ah, nenda shule salama usome.
Sawa.
Na wewe kurudi.
Aya.
Ah, safari njema.
Yaani mke wangu wewe acha tu.
Niache nini tena?
Yaani huwezi amini leo mimi kazini nimeingiza 1500 tu.
Yaani msingi nilikuwa nao mdogo. Na hela yenyewe kila siku inazidi kushuka tu.
Mungu atakujalia kesho utapata kikubwa zaidi ya hiki. Usikate tamaa.
Yaani naweza ni hata hamu ya chakula yenyewe sina. Naweza nikala kwa chakula kilichopikwa, lakini yaani kazi kiufupi hainipi, yani nahisi kama nimerogwa muda mwingine. Hainipi hata nguvu yani.
Hamna msingi kumwomba Mwenyezi Mungu tu, ujikaze ule upate kuoga hapo ukalale. Hii hapa tuweke ndani. Hii nyingine ataondoka na mtoto shule. Hii hapa tutafanya mpango kesho tutakula.
Basi sawa. Ah, Mungu, 2500 kutwa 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 2500 mpaka jioni yani.
Ndo riziki yako hiyo. Oh. Iko nini? Hebu ngoja nikaangalie kwanza.
Mama, hakuna kutoka nje. Asitoke nje mtu yoyote. Nitaenda kuangalia kesho.
Mume wangu, hii hali sio mara moja naisikia. Hii ni mara ya pili sasa. Jana ndakarudi shule nimesikia hii hali. Natoka nje namuona yeye. Na saa hizi usiku naisikia. Hapo itakuwa kuna kitu. Inabidi tuchunguze mume wangu.
Tumsikize mtoto.
Na usiku utajua asubuhi kuna nini.
Sawa. Nafunga vitabu vyako ulale. Kama kusoma ushamaliza. Ah, na upate kitandani tena kulala saa hizi. Hiyo hela tena kubwa hizi hela tena masuala ya hela na kule umesema umeshiba.
Sasa hivi hela zimekuwa ngumu kuzipata mwanangu, usifikie bana.
Kwa vipi hapo?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa niaje?
Kama kawa.
Ai.
Vipi?
Fresh mwanangu.
Vipi, mbona wa mkono umeubeba kama unalea mwanangu vipi?
Kwa mwanangu acha tu. Bi mkubwa alinituma zangu lodi. Sasa kwenye kuendesha endesha baskeli si unajua kuna msukuma sijui Masai yule kanigumia, kwao nimefikia mkono hapa, hiyo unaniuma hatari mwanangu.
Da, pole mwanangu.
Nishapoa. Kwa vipi wanangu, mjabeba hata kitu hapo wenyewe?
Ah, wewe acha mwanangu, hapa ndio tunafanya mpango wa hela ndio tunaisikilizia hapa, tunaizungumzia hapa mimi na mwenzangu hapa, si unajua. Hela imekuwa ngumu mwanangu.
Mwanangu mnakaa maskani hata kitu mbebi wanangu. Mimi ningejua, lakini wewe acha tu. Kwenye kono yenyewe linauma mwanangu nyewe.
Ah, pole mwanangu, sema kuwa makini.
Sema unajua nini mwanangu? Nitapona tu.
Haina shida.
Poa.
Ai mama, siku hizi wachawi sio wazee. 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 Ai mama.
Oya. Sikieni. Yule mtoto atakuwa mchawi yule. Maana ninamuona tu. Sikizeni zile nyimbo zake anavyoimba. Ai mama, siku hizi si wazee, maana yake wachawi si wazee. Anamaanisha. Alafu ujue sasa hivi wachawi wengi sana ni vijana, asilimia chache wazee.
Ile inaweza ikawa inawezekana ile. Au wewe unaonaje? Mbona kama linakuja kuja, maana sio sema ile pia inaweza ikawa nyimbo tu bwana.
Sio nyimbo. Yule mtoto atakuwa na kitu yule. Alafu anatuangalia kidharau.
Wewe mbona umeng'ang'anizia wewe umejuaje?
Ah, sasa mimi sinawaambia tu masala zangu. Ah, kama mutaki basi. Achaneni nayo mambo kama mutaki.
Okay, poa. Angalieni swala la hela hapa nafanyaje.
Sasa la hela wapi kati kono langu mimi wanangu linauma ili sasa hela mimi nashikaje mkono wa kushoto?
Ah. Ah. Haina shida basi, poa, si ngoja tufanye mpango wa hela basi.
Ai mama, siku hizi wachawi si wazee.
Ah, jamaa wako sasa hivi unamuelewa? Au umevuta leo kidogo? Bwana tukuelewelewi njia.
Ah, kabia chaneni na mimi bwana. Mimi naona mnanitazesheni.
Poa, sasa wanangu, mimi ngoja nikafanye mpango wa hela au vipi? Tutakutana basi baadaye. Kwa baadaye tutatokea mtaani.
Poa basi.
Poa.
Usikose hata kunibebea hata kidogo mwanangu.
Au siwaze.
Baridi.
Kwa tunaingia wapi mwanangu? Baridi.
Wewe nangu hata leo nauta banga tuvuti.
Hatuvuti.
Mteja nimefuatilia. Ila kufika mbele akanikimbia.
Wewe
Inavyoonekana ni mtoto ana nguvu sana. Anatupita hadi sisi.
Yule mtoto inavyoonyesha ni ana hatari sana. Mimi jana nilienda kwao kwenye masuala ya kucherega. Niliposhika kuta nyumba yao tu nikapigwa shoti. Nikalia au! Naambiwa hadi kono li hapa linaniuma, natuliwa na bi mkubwa.
Sasa kile tena. Yeye tatizo yenu bado watoto wachanga sana kwenye uchawi. Umesikia?
Ndio.
Sasa yule mtoto ni mweupe tu, mweupe pe, maji ya kunde, mweupe pe. Sasa ngojeni mimi nitamshughulikia. Nitamuonesha kazi. Sawa.
Tizama tu hivyo hivyo, gusi uone. Haya, ulisema yule mtoto kama maji ya kunde. Yule pale anapita.
Yupo.
Yule pale.
Wewe.